So guys, niko hapa kwa kina Albert Ojwang, hiyo ndio nyumba yake. That one, hiyo ndio nyumba yake. Babake ndio ule, ndio ametoka kurudi. Pale nyuma yangu wako kwa mkutano. Hii ndio nyumba wanajengewa hapo nyuma. But there's something fishy ambayo ina happen and hata yeye anashangaa. It is not good. Can you imagine that Kenyans have been sending money to a certain number ya Baba Albert? I am not blaming Sisi kwa Sisi because Sisi kwa Sisi, I think Eric Omondi ndio ana control kila kitu. But a report ambayo nimepewa, hiyo namba ya Baba Albert ambayo waliweka pale kwa page ya Eric Omondi, kwa hiyo group ya Sisi kwa Sisi, there's something fishy ambayo inafanyika kwamba pesa inaonekana kwa messages inaingia, but hiyo pesa Baba Albert akienda ku withdraw hakuna kitu kwa M-Pesa, mpaka pesa yake hakuna.
We wadaku yo, wacha nikae vizuri sasa, wacha nikae vizuri sasa ndio niwapashe. Ye. Finya notification bell. Kama wewe ni mgeni, finya hiyo notification bell. Mambo inaenda ikichemuka. Munasikia nini? Mumesikia nini kwa masikio yenyu? Ewe, kuisha dereva, kufa makanga. Mwaga unga ni mwage mboga. Tulale njaa. Sasa siamsikia aje? Watu wanatu sijui pesa babako Ojwang imeanza kulost kwa akaunti yake. Anaona message ya M-Pesa, lakini akienda kutoa hizo pesa anapata hakuna pesa. Who does that? Yo, who does that? Kama sisi team Sisi kwa Sisi, team Sisi kwa Sisi hatuwezi fanya hicho kitu. Ewe, hu, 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 hu. Mnajua wakati unajua Eric Omondi. Eric Omondi ni mtu ambaye ako na power. Unaona hii mdomo yake hii? Hii iko na shukari, iko na asali. The moment anaongea kitu hivi, watu wanamsikiza. Tunamsikizanga Eric Omondi. Tunamsikiza Eric Omondi. Wakati Eric Omondi alikuja akajitolea kusaidia huyu mzee. Unajua tulimchangia more than 10 million. On top of that, kulikuwa na yule mwingine alikuwa anajiita Anifa. Anifa alikuwa na paybill yake, Omondi alikuwa na paybill yake. At the first time tulimchangia kwa M-Pesa. Mpaka ulikuwa unajaribu kutuma pesa inakurudisha, inasema no. Wakakuja wakatengeneza paybill number. Paybill number venye Wakenya ni wazuri, wakachangamkia hiyo mzee kumtumia pole. Yo, pesa hakuna. Sina ubaya. Ama ni venye alikubali zile 2 million. 2 million ndio zinaleta shida. Kwa sababu we ogopa. Huyu mzee alipata 1 million ya Raila Amolo Odinga. 1.5 ya Wanga. 2 milioni ya Brezo. Hujaweka Sakaja. Hujaweka Sifuna. Hujaweka Wetangula. Hujaweka Boni. Hujaweka Salasya. Hujaweka nani? Hujaweka Mike Sonko, the king. King of money. Hujamweka Mike Sonko bado. Hizo zilikuwa tips za kando. Alafu kuna sisi wenye tulifurika kwa M-Pesa yake, tukafurika kwa paybill yake kumpigia pole. Hata nene. Hey, wakikuwa naibaga aje? Shube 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 wa debe saga tomorrow ikano ageru tawa. Eiwe. Hey, who does that? Ama unajua daku, acheni niwaambie. Huyu mzee ameweka mazishi ya mtoto wake next month. Yo. The first, yani the first person nimeona mwenye amekaa kwa morgue, mwenye ako Kenya more than a month ni huyu. More than a month ni huyu. Ojwang anazikwa next month. Anazikwa mwezi wa 7 kama kila kitu iko complete.
Ingia kwa ile boma anazikwa. Lakini unajua Wakenya walikasirika. Me I'm talking the truth though. Hii ni ukweli oh. Wakenya walikasirika. Kwa nini? Kwa sababu vile alikuwa amepewa pesa na wananchi, alitembeaje akachukua pesa za rais? Kumaanisha aliuza mtoto wake kwa pesa. Hivyo ndio watu walikuwa wanasema, si sisi. Tukaongea tukamkashifu wale wa kusema oh, angekubali pesa mtoto hawezi rudi, which is true, angekubali hizo pesa, which is true, hata kama ni mimi nachukua hizo pesa. Lakini sasa nani tena anaanza kuenda kutoa pesa? Ama majensi wameamua kuanza kureverse hizo pesa. Yo, hao majensi wanakuanga fire. Hawa watu wanakuanga fire nani? Wanaweza kukuinua na wanaweza kukuangusha chini. Yaani wanaweza tu kukuangusha mbum na wanaweza kukuinua juu. Hawa tu majensi. Hawa watoto wenye tumezaa juzi hawa. Ewe. Sasa siamsikia aje? Mzee aliamka asubuhi akaenda kwa banki kutoa pesa. On top of that, mzee amepata kidosho. Sina lawyer, sina lawyer, msinikujie. Mimi sina lawyer. Sasa so mnasikia aje? Mzee sasa akaenda kwa bank, kwenda kwa banki kutoa pesa. Anaona message ya M-Pesa lakini haoni pesa. Na hata message ya reverse haoni. Lakini pesa imeapia kwa simu, message confirm. Siku hizi walitoa kwa A, wakatoa kwa D, sasa wakaweka T. Sasa wameweka T A W M A O so whatever 3 D D hivi kama hizo. Yo. Na sasa wadaku na kitambo azike Mr. Ojwang. Na bado si huyu mzee atakuwa amekipitia. Hii ni maoni yangu tu. Mimi ni maoni, mimi kama mdaku, mimi naongea yangu. Hii ni yangu. Wewe pia toa maoni yako hapo kwa comment section. Kwa sababu who does that? Mimi hata sina shida. Shida yangu ni who does that? Mwenye ameenda akaanza kutoa pesa. Na ni kama ni Eric Omondi, huyu hawezi. Eric Omondi is the kind of person akisaidia mtu hawezi rudi nyuma. No, hatujai msikia kwa hizo scandals mbaya mbaya. The moment amesaidia mtu karash, ameachana na wewe. Na Eric Omondi alikuwa disappointed. Hata mliona Eric Omondi alikuja kusema kwa kamera amekuwa disappointed na huyu mwanaume. Kwa nini? Alikubali pesa ya rais 2 million. Kumaanisha pesa zetu huu mzee hakuridhika nazo. Na alikuwa amepata more than 10 million pesa zetu. Tulikuwa tumempea karibu 10, yani alikuwa amechangia karibu 10 million anaelekea 15 million. Akaongezwa 1.5, akaongezwa 2 million, akaongezwa 1 million ya Sakaja haijahesabiwa. By the way, Sakaja alisema yeye ndiye anagharamia matanga. So kumaanisha Sakaja yeye ndiye anagharamia hiyo matanga. Nasi niliwaambia Mr. Ojwang atazikwa na government. Polisi watakuwa pale. The moment Sakaja ndiyo anasimamia matanga. Na nyinyi mnajua programa ni nani? Yo, majensi wataenda tu pale kuangalia tu, wamzike tu na macho, kwa sababu we hatari. Hii ni moto nani? Hii ni moto nani? Majensi wamekasirika. Mpaka niliona kwa mwingine amecomment aje, mimi niliamua nika reverse pesa zangu, mzee atanifanyia ujinga. Yo. Who does that? Who does that? Yo. Hii ni maajabu. Yaani nasema aje, hii ni maajabu. Sisi hatujui pin ya mzee, sisi tunajua tu namba na tupe na pay bill. Hatujui pin, hatuna M-Pesa, hatuna banki yake, hatuna ATM yake, hatuna pin yake. Yaani sisi tuko tu tunangojea mtoto wetu aletwe tumuzike tufogeti. Watu wameshaanza ku reverse pesa zao, pesa zimeshaanza kudisappear. Na sasa atakaa tena kuja geuka sema ati milioni zake zimedisappear. On top of that, sasa atakuja ageuke kwa sababu yo, unajua inakaa strange.
Mumeona hii kitu inakaa strange? Mumeona hii strange? Who does that in this generation? Whom? Mimi yani nimesikia mpaka nikasema who does that? Huyu ni nani anatuchomea? Huyu ni nani tena? Yaani unaona message lakini huoni reverse, lakini hakuna pesa. Yo, kwani ni Illuminati? Just asking a question. Na nyumba yake ndio hii inasonga. Sasa wako kwa rooftop. Kwa 3 days washafika kwa rooftop. By kesho kutwa nyumba itakuwa ishapewa roofing, imewekwa kila kitu, imepaintiwa, imewekwa viti, imewekwa everything. Mzee anabaki kwa ni 2 bedroom ama ni 3 bedroom, anakaa kwa nyumba yake peke yake. Hiyo nyumba kubwa anafanyia nini? Alafu najua unasikia aje vile Eric Omondi alikuwa anasema mama alipata 1 million, baba akapata over 16 million, bibi yake Ojwang akapata 1 million, yeye alipata 1 million. Alafu unajua kuna hizi matips zilikuja, mtu anakuja anamsalimia mjane anampea ka 50, mjane anampea ka 100, mjane anampea ka 20, mjane anamfanyia hivi, mjane anamfanyia hivi. Huyo mwanamke akikuwa mwerevu achune masikio, hachune masikio. Ye bado angali mtoto mdogo sana, atafute future ya mtoto wake na ajitafutie future yake. Kama ni kukaa kwa ile boma akae, kama ni kujitafutia nje future ajitafutie. Asifikiri hizo pesa ni za makeup na hizo pesa zita. Sina lawyer, ilikuwa tu maoni yangu. And by the way, who does that? Ay, haram.